Mamudiri wa majimbo wa taasisi ya Ansar Muslim Youth Center jijini Tanga wametakiwa kuendelea kusimamia maazimio ya mikutano kwa kuyatekeleza kwa vitendo katika maeneo wanayoyawakilisha. Bakari Hassan Salim na taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na naibu mudiri wa taasisi hiyo ya Ansar Muslim Youth Center Sheikh Ali Nasoro wakati wa mahojiano na TV Imaan mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa siku ya pili wa taasisi hiyo. Awali, naibu mudiri wa jimbo la Bukoba mjini Omari Kateme amesema kuwa wamekuwa wakitoa semina kwa wanachama wao ili kuendelea kufahamu zaidi majukumu yao kila siku, lakini pia kushirikiana na taasisi nyingine katika kuupeleka mbele Uislamu.
Vipaumbele katika jimbo kwa mwaka 2024: kuendeleza na kufuatilia shughuli zote zinazohusiana na jimbo letu ikiwepo shule za Kudus, Islamic, dawa na kadhalika. Mafanikio makubwa yaliyopatikana katika mwaka 2024. Namba 1, kudumu kwa wanachama wetu wengi katika taasisi, dawa mbalimbali kufanyika katika jimbo letu, shughuli zetu za jimbo kuendelea kufanya vizuri, kupata viwanja vya wakfu. Namba 5, kuendelea kwa madarasa ya kielimu jimboni.
Hata hivyo, mamudiri wa majimbo wameelezea mipango yao kabambe watakayokwenda kuifanya katika maeneo yao mara baada ya kujadiliana katika mkutano huu mkuu wa 28 wa mwaka 2024.
Kwa upande wetu sisi watu wa Kondoa, moja ya mipango ambayo tunaona na tulishaazimia nini kifanyike, vile vile tuna programu ambazo tunakusudia kuzifanya, mojawapo kubwa ikiwa kwanza kuutengeneza umma. Umma ni katika matawi yaimarishwe katika swala la kimawasiliano, kwa sababu ilikuwa mawasiliano yalikuwa ni haba, yalikuwa duni. Lakini baada ya kuwa mawasiliano yakawa sawa sawa, pia ndani yake kuna elimu za kutolewa, semina mbalimbali kuhusiana na semina za kidini ambazo pia ndani yake na semina za kiuchumi, kwa sababu tuna imani kwamba Uislamu ili uweze kudevelop au uende mbele unahitaji uchumi imara.
Kwanza ni sekta ya elimu, kwa sababu katika mazingira yetu unakuta mara nyingi katika huu ukanda wa kusini inapofika miezi ya Ramadhani tunakodi mahafidh ambao wamehifadhi Qur'an kutoka katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kuswalisha tarawih pengine. Sasa hili jambo pengine katika yale ambayo nimetoka nayo kama maazimio ni kuondoa kabisa hilo jambo kwa kujiwekea mikakati ya miaka michache kuweza kuzalisha mahafidhul Qur'ani kutoka katika kituo chetu au kutoka katika maeneo yetu.
Nikiripoti habari hii kutoka katika jiji la Tanga, mimi ni Bakari Hassan Salim wa TV Imaan Tanzania.